Hapa ni katika mtaa wa Muriet uliopo kata Sokoni 1 jijini Arusha. Nimekuja kukuripotia moja ya taarifa inayomhusu mwanamke mmoja ambaye yeye siku ya Krismasi alijeruhiwa na mume wake kwa kumchoma visu vitatu katika sehemu zake za siri. Ametuelezea tukio hilo kwamba walikuwa na ugomvi wa kifamilia wa muda mrefu wa vuta ni kuvute, lakini siku hiyo ya tukio anasema kwamba mwanaume wake huyo alianza kumziba pumzi huku akimwekea panga shingoni, lakini baadaye akachukua kisu na kuanza kumdunga katika sehemu zake za siri. Lakini pia pamoja na hayo, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, anaitwa Hilda Solomon Mafie, yuko kitandani kuanzia tarehe 25 mpaka leo ni takriban siku 8. Lakini tumeshuhudia nguo ambazo zimeloa damu katika eneo hili, lakini pamoja na kisu ambacho kimetumika kumchoma Hilda ambaye mpaka sasa yuko mautiuti kitandani anauguza majeraha ya visu ambavyo amechomwa. Lakini kwa upande wa kijana ambaye akimuona Hilda ni mama yake mzazi, lakini akimuona mwanaume huyo ambaye amemjeruhi mama yake, yeye ni baba yake wa kambo. Ameeleza namna ambavyo amemtetea mama yake asijeruhiwe zaidi, lakini wakati anaendelea kumsaidia mama yake, yeye akajeruhiwa maeneo ya ubavu, lakini upande wa jicho, baada ya kukwepa kisu ambacho mwanaume huyo naye alitaka kumjeruhi na mtoto. Lakini katika nyuma yangu ni mlango unaouona. Mlango huu kwa sasa umevunjwa vioo na mwanaume huyo wakati ugomvi huo ukijitokeza, lakini alitaka kuvunja mlango kama unavyokuona. Lakini tunavyozungumza sasa ni takriban siku 8, jeshi la polisi hakuna taarifa zozote ambazo zimetolewa, licha ya kwamba tumempigia kamanda wa jeshi la polisi aweze kutueleza kuhusiana na taarifa hii, simu yake iliita bila mafanikio. Nikukumbushe tu, leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Wakati unasherehekea sikukuu ya mwaka mpya, kuna wengine wamelala kitandani kwa sababu tu ya kile ambacho kinaelezwa kwamba ni ugomvi ambao haukuwa na sababu ya kupelekea hayo yote. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi kutoka hapa Muriet.
Yaani kuna tunaishi kama, yani tunaishi ni maadui, hakuna kulala. Akigeuka na mimi nimegeuka. Akikaa na mimi nimekaa. Siku nyingine akaniambia acha uoga, mimi sina shida na wewe, siwezi kukupiga ngo, sikugusi, wewe lala. Usingizi hauji na miezi 4 hapa sijalala usingizi. Tukio la juzi tarehe 24 sikapita, tarehe 20 hiyo sikapita. Akaja tarehe 24, ana tarehe 21, 22, 23 akaja na kuku. Amekuja na kuku huko. Kaniambia kamwambia mtoto awasiliane na mimi, maana mimi sina mawasiliano naye kwanza, hatuna mawasiliano. Nimemblock mpaka kwenye line. Sina mawasiliano kabisa, mimi nataka aondoke tu lakini hataki kuondoka. Nimeblock hata kwenye line. Nimeleta kuku, mwambie mama yako aje achinje. Nikamwambia doto chinjeni nakuja. Si aliposafiri hajanipigia simu. Amekaa wiki nzima nje hajanipigia simu. Anatafuta line huku mpya, huku mpya, ananipigia line tofauti tofauti akiwa kule mbali. Nikablock ile line zote, nikablock na ile ya kwake. Nikaziblock. Mtoto akaniambia mama kuna mboga hapa, nikamwambia endelea, mimi niko kwa Morombo huku nazungusha pochi zangu, nikitokaga nazungusha pochi na hivi vitu ndo nashona mimi kama hizi. Na waachia watu mkopo. Kitu kama hiki unauza 75,000, 80,000, vitambaa na forojo 40,000. Yaani unakuta una mzigo labda wa laki, mtu hawezi kupela kwa pamoja. Pitia 2,000 2,000, 10,000 10,000, 2,000 2,000, 5,000 5,000 kila siku. Kwa hiyo lazima nizunguke kila siku kwa Morombo kule. Hataki sasa hicho kitu. Hataki mimi biashara yangu, mimi hamna biashara ya keshi, ni mkopo. Tarehe 24 hiyo sasa, 23. Niko njiani nakuja nyumbani. Ameshachukia kabisa, amechukia maana mimi niko kwenye mizunguko wangu ya hela, hataki. Nimefika nyumbani amevimba tena, ndo kiburi kimeongezeka. Ananiangalia nini, ananiangalia tu yani basi tunajua kabisa huyu mtu hayuko kabisa na mimi. Na ameshajua kabisa Maulia anitaki hapa, lakini nimeshamwambia nakaa malengo yangu yatimie, niko mpaka malengo yangu yatimie. Nikajiuliza Mungu, Yesu nionyesha malengo ni yapi? Labda ni Mungu amefanya hivi ili tuweze kutengana kwa vizuri. Kwa sababu namwambia ondoka hataki. Ondoka hataki. Na ushukuru Mungu labda ndo amefanya hiki kitu ili aweze kuondoka. Kweli kabisa. Ondoka hataki, ondoka. Juzi ndo akaniambia twende kwenu. Nikamwambia twende kwetu hatuna amani. Tarehe 25 hiyo twende kwenu. Nikamwambia mimi siendi kwetu. Twende kwetu kule kwao. Nikamwambia mimi siendi. Tukae hapa, tule hapa hapa nyumbani. Akasema ngoja nitaleta mboga. Kaleta mboga. Tukanunua na mchele tukapika. Mchana nikamwambia lakini mimi nitatoka na mizunguko yangu mimi, unajua mimi mizunguko yangu, alafu mtoto ameniomba huyu mdogo huyu, mama mdogo nipeleke kwa Morombo, mtoto wa dada yangu nipeleke kwa Morombo, sija nikafungua shule nipeleke kwa Morombo, na anakaa kijijini, nipeleke kwa Morombo, sio natupeleka kila mwaka. Nikamwambia twendeni.
Na hela yangu hapa mfukoni kidogo, sitashindwa kuwachomea kanyama kidogo na soda, twendeni. Ameona tunaenda kwa Moromba, akatufuata nyuma. Katufuata, tuko mbele na mtoto huyo mdogo wa kike. Katufuata, katufuata, tukufuata, kaja nyuma na yeye, katufuata, katufuata. Kafika tulikofika, anajua kabisa sehemu zangu nazo kaa kote anapajua, kakaa, kaagiza, tukala, tukanywa, tukaja nyumbani. Tumekuja nyumbani wote. Yaani sijapita pembeni useme labda amenikuta na mtu, amenikuta naongea na mtu barabarani. Sijapita popote. Watoto ndo huyu hapa nilikuwa naye na ule mdogo na huyo mwingine. Tulikuwa watoto watatu. Tumetoka kule tukaja nyumbani. Tupanda bajaji mpaka hapa. Tumefika nyumbani sasa, kumbe ndo siku yake ya hatima yake ndo tarehe 25. Kisu panga ameshaliweka kule. Kisu kipo, sijui amekichimbia wapi. Sijui ni ameweka juu ya kabati, sijui ni ameweka hapo sebuleni, sijui ameweka kule kitandani, sijui alikuwa amekiweka wapi. Nimelala. Ameanza ile kelele yake ya kila siku, maana sana makelele kila siku, silalagi eti usingizi jamani. Wewe mama uli, sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe. Haya maisha nimekuuliza, haya maisha ni mpaka lini? Sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe. Nikasema ni yale ile maisha yangu. Kila siku mimi silalagi jamani, yule bibi angekuwepo hapa angeongea. Na huyu baba wa jirani hapa angekuwepo hapa angesema. Halali usiku tuna anakesha jamani, wachawi wanafaidi kunje, itakuwa wanafaidi sana. Halali. Mama uli, sina kusemesha kila siku. Sina kusemesha. Sina kusemesha na wewe. Amenikaba. He, kitu cha ajabu sikutegemea, maana mimi najua ni makelele yake kila siku. Kanikaba, panga nimeshangaa kitu kimewekwa hivi hivi. Ili kwa Romeo siwezi hata kuongea. Piga kelele kwa naweza. Siwezi. Doto yuko hapa anachati na simu yake. Nasema doto, napiga kelele siwezi. Mtoto akakurupuka, sijui alisikia nini. Akakurupuka kaja pup. Unamfanyaje mama yangu? Unamfanyaje mama yangu? Kashika lile panga. Amenishika amenikaba na panga nalo. Mtoto akachukua ile panga, purupu akakurupishana kashika kamnyang'anya panga. Sijui amechomoa kisu saa ngapi na amenichoma kisu pa pa pa. Mtoto akasogelea akamparua. Akajua ni ngumi mtoto. Kamchoma visu viwili, kamchoma mtoto akamjeruhi na hapa hivi. Pambana pambana, uwi uwi uwi, tukamsukuma, tukafanikiwa kumsukuma nje. Huu mlango hatufungagi na kofuli. Kofuli tumefunga nje. Hii hapa hatukufunga, bahati nzuri ingekuwa tumefunga kofuli hapa tungeuliwa huku ndani. Nikafanya mlango ka ka, nikafungua, tukamsukuma nje. Mmenifungia nje, mmenifungia nje, tukafunga. Akashika lichuma likubwa pale liko pale kwa balozi hilo lichuma. Kaanza kubomoa, bomoa, vioo vyote kapasua, pasua. Na anafanya hivi macho, anabosoa, anapasua, macho vinamrukia machoni. Alipofanikiwa hapo juu kufungua, akafungua komo la juu. Akapitisha mkono afungua la katikati narudishia. Mtoto ananiambia mama fungua eti. Mama mtoto naye ameshikwa na hasira. Mama fungua eti. Mama ameumia na damu zinamtoka eti. Mama fungua eti, watu wanakuja kwa nje. Mama fungua eti. Nifungue watu waje waingie watusaidie. Nikamwambia hapana. Usifungue maana geti limefungwa. Mpaka lifunguliwe watu wafungue ni leo. Usitoke. Ah, mama yake na mama yake ameshakuja, watu wako dirishani wanagonga sasa. Mama ulifungua. Sasa mimi nikifungua hapa na yeye yuko hapa. Getini kule kumefungwa inakuwaje? Namrudisha mtoto ndani, namsukuma kule, nafunga. Namsukuma kule, anamwambia mtoto pinga, pinga. Hapo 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 ameshapasua vioo vyote. Pinga na kuua, nakwambia wewe nakuua na mama yako nawaua. Nisipowaua leo, yani nawachomea huko ndani. Hii nyumba ndo nawapa kiburi, nitawaua wote na wateketeza wote na kizazi chako. Mashahidi wako hapa jamani, majirani walisikia maneno yote. Saa 5 hiyo. Parangano tuliparangana mpaka saa 5, saa 6 kasoro, saa 6 nafikiri. Ni usiku tulianza kuparangana saa 5. Majirani wamejaa huko nje lakini wanaingiaje maana getini kumefungwa. Alivyoona watu wamejaa wengi, akavunja ile kofuli, akaachana na huko. Ametindua pale mlango, ameona unaanguka, anasema Mungu wangu, ui majirani, ui ui ui. Ameshamaliza kung'oa vioo vyote, ameshaparua pale chini, kaona mlango unaenda sasa. Mungu akasaidia, akaogopa maana majirani wanagonga mageti, wanagonga huko, wanagonga huko. Akakimbia sasa, akavunja ile kofuli, akatoka poruti na ile chuma alishikilia hivi. Watu wanaogopa, ameshikilia ile chuma kubwa hivi. Akatoka nje. Majirani sasa wakaingia sasa. Alivyokimbia majirani wakaingia. Ndio tunatoka na mtoto wangu nje, ndio tuende hospitali na mtoto, majirani tuache hapa wakeshe. Akakimbia na akasema amechukua dumu la petroli, akasema kidumu cha Kilimanjaro hapo nje. Naenda kuleta petroli. Barabara nzima anatembea anasema naenda kuleta petroli na wachomea huko ndani. Mpaka madereva kutoka kule, dereva toa ambaye alinipakiza siku hiyo kunileta nyumbani kutoka hospitali akaniambia hivi ni yeye ndo alikuwa anasema naenda kuleta petroli, ni yeye. Nikamwambia yeye, mimi nimeumia kutoka polisi. Kuna nini? Nikamuelezea. Akaniambia kumbe ni yeye. Nilisikia na mimi wewe usemi. Watu wote walioko barabarani wanasikia kabisa naenda kumchoma, nakwambia leo naua, leo naua. Barabara nzima. Ndio ikaishia hapo, tukaenda polisi, tukapewa S3, tukaenda hospitalini. Tumerudi hapa saa 10, majirani wamekesha wanamlinda, maana hicho kitendo kilikuwa ni kigumu sana, mpaka balozi hapa amekesha mpaka asubuhi. Tuliporudi saa 10 kutoka hospitali, maana mimi naenda kule nikashonwa. Mtoto kutoka kule akaambiwa bei aliyoambiwa hela, aje nyumbani aje achukue hela, hela hamna. Akapewa na majirani hapo wakajichanga wakampa hiyo hela. Mtoto akarudi tena hospitali ndo akaja kunichukua. Yeye mwenyewe ana majeraha yake, tukaja nyumbani ni saa 10 tumechoka. Asubuhi tuamke tuende tena polisi. Polisi tuende, yani ndio hivyo. Tutoke polisi.
Yeye alikuchoma wapi?
Amenichoma kisu kimoja hapa kwenye mtoki, kingine chini hivi sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Visu viwili nimeshona nyuzi ndani na nje, cha hapa tena ndani na nje. Hapa yenyewe nilipo naumwa na yani kwanza aliponichoma mpaka sasa hivi naumwa. Tulienda polisi Tukatoka polisi tukapewa profesori, tukaenda ku Murieti hapo.
Mlienda kituo gani cha polisi?
Tukatoka tukaenda hospitalini. Polisi nilirudi mara tatu pale. Kesho yake nilirudi tena, nikataka mpelelezi wangu aje angalie eneo la tukio. Akaniambia piga picha. Aliniambia kwanza nenda, tutakuja tutaenda baadaye, nipige baadaye maana sasa hivi niko busy kidogo. Nenda uje nitakupigia baadaye nitakuja. Nikaja mimi nyumbani maana naumwa kweli, nasikia maumivu, siwezi hata kusimama. Nikaja nyumbani nikampigia baadaye, akaniambia ngoja sijui na nini. Ngoja nimebana hapa kazi kidogo. Kesho yake asubuhi nikamfuata tena, nikarudi tena, nikataka nije naye, nikamtafuta mpaka pale, nikamwomba na usafiri twende. Akaniambia usipate shida hata usiingie magharama. Nenda tu kapige picha uweke kwenye faili. Nikamwambia mimi simu yangu mimi sina hata picha, sina simu yangu yenyewe ndio hii hapa, haina hata picha. Imepasuliwa pasuliwa, haina hata haionyeshi hata kioo. Nikamwambia mimi sina simu ya WhatsApp, tafuta mtu yoyote wewe piga tu picha ike kwenye faili inatosha. Nikamwambia haya, sikubishana nami, nikamwambia tu sawa, ndo nikaja nyumbani. Nikaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya ngapi leo. Ndo nikaomba sasa, nikasema ngoja sasa nitafuta hata msaada. Nitafute tangu tarehe 25.
Ni siku ngapi zimepita?
Unaona hapa nilipokatwa? Alivyonikata na mimi nakamata huku, akakichomoa kidogo ndo akanikata hapa hivi. Maana alivyonichoma na mimi nikashika huku, akavuta kile kisu kikanikata na mimi hapa mkononi hivi. Alikishikilia mwenyewe. Na amekishikilia mpaka dakika ya mwisho, alikitupa hapo nje hicho kisu.
Kwa hiyo alikuwa anachoma anatoa.
Anachoma anatoa, anachoma anatoa, anamjeruhi nacho mtoto, akafanya kama vile kumpiga ngumi, mtoto akajua ni ngumi, amezima taa zote. Kwanza amemhamisha mtoto wake kule chumbani yule mdogo. Akamwambia mtoto, lala na huyu mtoto hapa. Nikamwambia sasa mbona unamhamisha mtoto chumbani leo imekuwaje? Amejipanga kuua jana siku hiyo. Alikuwa amejipanga siku hiyo kuua tarehe 25. Mbona leo unalaza mtoto kule kwa nini? Mwacha alale kule. Daktari lala na mtoto. Daktari akamwambia mbona mtoto alalagi huku? Lala na mtoto nimekwambia, akamwekea na neti, akamwekea na redio, kafungulia redio hapa Safina mpaka mwisho. Kwa hiyo alikuwa ameshajipanga.
Sawa. Umesema hapa ni kwako.
Ni kwangu.
Mwanaume ni mwanaume wako wa kwanza ama mlikutanaje mpaka
Hawa watoto hawa alinikuta na watoto wangu hawa, naishi na watoto wangu hapa hapa. Nilimkaribisha tu kama rafiki. Nikaishi naye hapa ni kama rafiki. Sina ndoa naye, ni rafiki.
mna ndoa yote?
Sina ndoa naye mimi. Ni kama rafiki tu.
Anaitwa nani mwanaume?
Anaitwa, anatumia jina la Stanley Fanuel. Ana Huseni Salimu, ana majina mawili.
Tarehe 25 tulikuwa tumetoka kwa Morombo. Sasa ndo tulikuwa tumekuja tumelala kama siku zote kawaida. Sasa ndo nilikuwa tumelala, taa zimezimwa. Baba akanilazimisha nilale na mtoto hapa hivi. Sijawahi kulala naye hata siku moja. Akanilazimisha tunalala wawili na akaniongezea na mwingine. Akaniambia tulale huku. Alafu sijawahi kuweka neti hata siku moja. Akaniwekea neti kabisa. Aliponiwekea neti akanifungulia sauti kubwa ya redio hapo, nikamwambia ananipigia kelele. Akaniambia ah, achana nawe wewe hiyo. Hiyo ikizima nitakuja kuichukua simu niweke kwenye chaji.
Alikuwa amelewa?
Alikuwa hajalewa. Akaniwekea neti kabisa, wakawa wamelala huko ndani. Sasa ndo tulikuwa tumelala kabisa. Saa tano ndo nikawa nasikia kelele. Mama anazibwa pumzi, ananyongwa. Sasa alipokuwa ananyongwa mimi ndo nikashtuka. Niliposhtuka sasa mpaka nikatoa neti hivi. Nimeingia chumbani, nimewasha taa. Nikaingia chumbani. Kuingia tu hivi nikakuta baba amemwekea mama panga hapa hivi. Afu amemkanyagia hivi, afu anamnyonga. Anambia nimekuambiaje? Tunaishije hivi sijui nini nini, anapiga makelele, amemshikilia hivi. Mama sasa ndo anakoa, ananyongwa, anakoa, ananyongwa. Ndo nikamwambia sasa unafanyaje mama yangu? Ndo nikashika ile panga hivi. Nikamwambia ili panga kwanza lilipotea muda kwa muda. Lilipotea kama mwezi hivi, kama wiki kadhaa nyuma. Likapotea kabisa, likawa lionekani. Sasa ndo nikashangaa ili panga limepatikana tena, limemshikia huku hivi, limenolewa likali kabisa, limemshikia hapa hivi. Ndo nikamwambia unamfanyaje mama yangu na panga? Ndo nikalishika ile panga hivi. Ndo tukawa tunanyang'anyana. Mama akawa anakuja huku hivi akiwa anakoa kwa sababu alikuwa amenyongwa sana. Amekuja mama ndo akawa amekuja huku hivi. Mimi ndo nikaparangana naye, nikanyang'anya ile panga. Nikawa natafuta sehemu za juu ya kulificha ile panga ili asije akalichukua tena. Nikaficha ile panga. Nimekuja huku hivi nikakuta anacho kisu.
Sasa ndo akawa nimeingia tu hivi, akawa ananitishia hivi, akawa ananichoma nacho hivi. Alipokuwa ananichoma nikarudi nyuma hivi, ndo ikaniparaza hapa hivi. Ikanikata hapa hivi. Damu zikawa zinatoka, ndo nikasema amechukua kisu. Sasa nikawa nimeshangaa, nikashangaa tu amemchoma mama tena cha hapa hivi. Nilivyoona amemchoma mama hivi, ndo nikafungua mlango. Tukaanza kumsukuma hivi, akamchoma tena mama kingine. Tukawa tunaendelea kufunga mlango, akanichoma kingine cha hapo kwenye ubavu. Aliponichoma ndo bahati nzuri tukafanikiwa kumsukuma nje. Akawa anabaniza baniza mlango, akanikata mguu hivi. Akachukua nondo akanichoma nao tena kwenye ubavu. Ndo akafanikiwa sasa akatoka. Akawa ametoka anavunja mlango. Ananiambia leo nawaua. Ndo nikashangaa anatuua kisa nini? Nikawa najiuliza, nikakosa majibu mimi, nashangaa tu anavunja mlango, anavunja mlango. Nikiangalia huku ndani damu inatapakaa kila mahali, anavunja vioo, anafanya vurugu. Nikashindwa kuelewa mimi, ndo nikachukua simu yangu, nikawa natuma message kwa majirani. Majirani, jamani tusaidieni huku kuna ugomvi. Ndo akawa wanaanza kuja sasa. Kwa sababu kelele ilikuwepo, kuna sherehe hapa juu hivi. Sasa kelele inasikika, watu hawasikii kelele inayotokea hapa hivi. Ndo messages zile wakaanza kuitana hapo hivi, wakawa wamekuja hapa hivi. Ndo wakawa wamesimama hapo mlangoni, wakawa wanaitana, wakawa wamejaa wengi. Ndo akafanikiwa akavunja kofuli, akatoka na ile chuma, akawa amelokota chupa, akawa anasema anaenda kununua petroli. Ndo tukatoka, balozi akaitwa, akasema tuende hospitalini. Ndo tukapata usafiri tukaenda hospitalini. Akawa mama ameambiwa mpaka afanywe matibabu ni hela ipatikane. Ndo nikarudi na usafiri, nikaja tukachangishiwa na majirani, hiyo hela iliyopatikana nikarudi nayo, ndo akafanywa matibabu, tukapewa na dawa, tukarudi tukaambiwa PS3 ipatikane.
Tunamuona tangu ameumia bado ni mgonjwa, hali yake haiendelei vizuri kwa sasa hivi. Kama leo hivi alianguka asubuhi, akanitumia mtoto. Nilivyokuja nikakuta kweli yuko hapo kitandani analia maumivu, kabidi nimletee chai ya moto huko nyumbani, nilikuwa nimeshapika chai nikamaliza ndo tukaja na mabinti zangu wakamkamata, wakampakata, tukamnyesha ile chai. Baada ya kumnyesha chai, tukabandika uji jikoni, tukampikia uji, tukamnywesha. Ameumia maana mimi alinionyesha yani pamevimba. Sasa hivi
Wakati ukimsafisha sehemu zake zile za siri zilikuwa zimeumia kwa kiasi gani? Makovu yale ya kisu.
makovu yako, maana kweli mimi nilimkanda huku sehemu hizi na mgongo, huku chini alinawa mwenyewe. Siku nani, lakini lini ile alivyoumia siku ya kwanza alinifunulia tu hivi akanionyesha kama
Na wewe ulivyoona ikoje?
ameumia.
Unadhani nini kifanyike kama jirani?
Kwa kweli apate msaada labda zaidi wa kisheria kama hakuna huduma zaidi.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni 1. Ni kweli katika mtaa wa Muriet kata Sokoni 1 kuna dada alipata majeraha sehemu za siri, alichomwa visu na mume wake kama alivyodai. Na nimekuja asubuhi nimeshuhudia, na hata sasa hivi nimerudi tena nimemuona bado yuko kitandani amelala. Inaonekana ni mgogoro wa kifamilia wa muda mrefu, sababu hii sio tukio la kwanza. Sema tatizo sasa ni kwamba hata kama ni mgogoro wa kifamilia, mimi kama kiongozi naona imevuka mipaka, kwa sababu isingehusisha silaha za namna hii. Kama mgogoro wa namna hii wangetafuta namna nzuri ya kuachana, kama ni kuachana au ya kusuluhisha. Ustawi wa jamii upo, polisi pia wana dawati wanakutanisha. Sasa sijui kwa nini hili linaendelea kuwa sugu. Ya asubuhi niliuliza hivyo, nimeonyeshwa Arabi na niliona Arabi, maana yake imeripotiwa polisi na wamesema pia wameripoti polisi, kwa hiyo ushahidi ni ile Arabi. Vinginevyo wasingekuwa na Arabi kama wasingeripoti polisi. Wito wangu kama kiongozi, kwanza jamii ichukie vitendo vya namna hii. Swala la namna hii au tukio la namna hii halimuhusu waziri pekee wa wizara husika, na maanisha waziri wa jinsia, maendeleo, wanawake na watu wenye uhitaji maalum. Kwa hapa Tanzania tuna Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Hili swala halimuhusu peke yake, linatuhusu jamii sote kwa ujumla, viongozi, wananchi, jeshi la polisi. Na tukio la namna hii linapotokea, basi jeshi la polisi liweze kusimamia sheria na watuhumiwa wakamatwe. Kwanza nasikitika mpaka dakika hii kama mtuhumiwa hajakamatwa, na hata upelelezi, sijui ni upelelezi gani unafanyika kama mpelelezi hajafika kwenye eneo la tukio. Sisi tumefika, tumekuta kisu ina damu, tumekuta nguo zimechanika zina damu, na sisi sio wapelelezi, tumekuja kushuhudia tu kama viongozi. Lakini hiyo ilikuwa ni inatakiwa iwe kazi ya mpelelezi, ajue swala hili lina uzito gani ili aweze kumshughulikia mhalifu.
Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi mimi ningetoa wito tu jeshi la polisi lifanye kazi kama linavyotakiwa, na pia mkuu wa wilaya kama ananisikia, kwa sababu hii iko chini ya wilaya yake, ningeweza kumuomba tu aweze kutia neno at least ili polisi wafanye kazi ya kumtafuta mhalifu. Alivyosema tarehe 25 maana yake siku ya Krismasi, mwezi Disemba ulikuwa na siku 31, leo ni tarehe 1, maana yake ni karibu siku 8 sasa.